Mtazamaji, shughuli ya kutambua miili 19 ya wanafunzi walioaga dunia katika mkasa wa moto katika shule ya msingi ya Hillside Endarasha imefanyika hii leo katika hospitali ya Narumoro Level 4 katika kaunti ya Nyeri. Ann Odida na maelezo zaidi.
Kuta za Endarasha bado zimejawa na simanzi, huku hospitali ya Narumoro Level 4 hii leo ikiwa kituo cha kusikitisha kwa wazazi hawa. Miili 19 iliyoteketea kiasi cha kutoweza kutambulika kutokana na moto mbaya uliotokea katika shule ya Hillside Endarasha imefanyiwa uchunguzi wa msimbojeni katika jaribio la kuwatambua wahasiriwa. Kati ya miili 19 ambayo imefanyiwa vipimo vya msimbojeni, yani DNA, 16 tayari imetambuliwa isipokuwa mitatu ambayo bado uchunguzi unaendelea kutambua wenye mili hiyo. Pius Murugu, kamishna wa eneo la kati, amebaini kwamba shule hiyo bado ipo chini ya uchunguzi na hapakubaliki yoyote. Ripoti ya hivi majuzi ilionyesha kuwa wanafunzi 70 walikuwa hawajulikani waliko, jambo lililozua hofu miongoni mwa wazazi, ambapo msemaji wa serikali Isaac Mwaura amefichua kuwa shule hiyo ilikuwa na wanafunzi 330 waliojiandikisha, ambapo wasichana wote 166 walikuwa wamefika nyumbani wakiwa salama na wako pamoja na wazazi wao. Kwa upande wa wavulana, shule ilikuwa na wanafunzi 164 na kila mmoja wao sasa amehesabiwa. Ann Odida, TV47.